Yes, it's another beautiful Friday kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, ndo time pekee on your favorite TV show unapata habari zote za burudani na za kuburudisha pia. It's your boy Sami Sago right here.
It's your girl Suzy K Suri baby. Leo tumekuandalia mastori mob ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye social media. Lakini kabla ya kukwambia hayo yote, tukupe mchongo mmoja ambao ni Tatu Mzuka. It's crazy Furahi Day.
Yes, so it's another time ambao unapata opportunity ya kucheza Tatu Mzuka muda wote unaojisikia. Nikufahamisha kwamba it's 24 hours, masaa 24, muda wote ambao wewe unaamka kwenye ndoto zako, buku, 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 umeota sijui umefumaniwa huko wapi na wapi na wapi, huo ndo muda pia unaweza kawa ni muda mzuri wa kucheza Tatu Mzuka.
Kama hujafumaniwa.
Umeona bana? I'm just kidding, but anyway, muda wote unaweza ukacheza Tatu Mzuka ndani ya lisali moja, ndani ya dakika 60 una nafasi ya kushinda na kubadilisha maisha yako kupitia Tatu Mzuka. So play and win kwenye mkoa wote Tanzania. Mtanzania yote mwenye shilingi 500 kwenye simu yake ana haki zote za kucheza Tatu Mzuka na kushinda, right?
Yes.
Kama unatumia Vodacom, chagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo, unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na kwenda kuchagua namba zako tatu za bahati, afu unaandika EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa ambacho unataka kucheza nacho Tatu Mzuka muda huo, sio siku hiyo, muda huo, kwa sababu mara nyingi unacheza mara nyingi zaidi kwenye siku moja.
Muda huo.
So cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde. Ni Tatu Mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Bana, leo kwenye story kubwa, Bi Cheka anasema Temba kwake amemshinda, ya kwangu atayaweza. Kumbe Temba alimfumania mke wake na mwanamume mwingine ndani ya nyumba.
Ndani kwake kwenye kitanda chake.
Temba anasaidiwa.
Oh.
Mwanajeshi yule, unajua, anacheza kikapu yule, naye anaweza akamsaidia Temba.
Oh. Oh. Oh.
Kapata bwana mwingine, mke wake Temba.
Nani kapata bwana mwingine?
But anyway, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo pia Izzo Business anasema kwamba hazinguliwi na wala hatingishwi na issue za kutrendi sijui wapi huko,
Oh, sawa. Na trend
Bana, tumesikia bana juzi mwanangu kuna picha fulani sijui ni I don't want that.
au sio? Mziki wake bado umesimama sehemu moja. Stay tuned for that kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo katika KKM kutoka katika mitandao.
katika mitandao.
Of course baadaye baadaye na story kubwa kuhusiana na Michael Jackson, lakini leo tunaangalia hii video ya MJ wa Africa, of course dogo fulani hivi ambaye ana kipaji au unaweza kusema kwamba alimpenda sana Michael Jackson, so akaanza kufanya vile ambavyo anavifanya Michael Jackson.
Yeah. Michael Jackson, yeah.
Enjoy that.
Ooh, Billie Jean, I took on the scene. Up to me, Billie Jean. All the things on me, and I know. Ooh. My ink of show me, they got it with no. I'm not born picking on that sound. Enough of show me, they got it with no.
Bana, leo kwenye ENEWZ Short Back we go way back na kuiangalia album ya Pink Friday, miongoni mwa album kubwa za msanii wa hip hop wa kike duniani kuweza kufanya vizuri mpaka kushika namba 1 kwenye Billboard Hot 200, ni chart ya album 200 kubwa zaidi duniani. Nicki Minaj kwenye ENEWZ Short Back leo na album ya Pink Friday.
This one is for the boys with the booming system. Top down AC with the cooling system. When he come up in the club, he be blazing up. Got stacks on deck like he's saving up.
Hii ni ENEWZ Short Back. Februari 9 mwaka 2011, album kubwa ya rapper Nicki Minaj, Pink Friday, ilishika namba 1 kwenye chati kubwa duniani za album bora Billboard 200 baada ya kukaa kwenye chati hizo kwa wiki 11. Pink Friday, albamu ambayo ilikuwa ni albamu ya kwanza kwa rapper Nicki Minaj, iliingia sokoni Novemba 19 mwaka 2010 chini ya Young Money Cash Money na Universal Motown baada tu ya kusainiwa kwa chini ya Young Money Entertainment mwaka 2009.
This is my moment, I just feel so alive. Alive.
Albamu ya Pink Friday ilikuwa na ngoma 12 ikibebwa na ngoma 4 ikiwemo Super Bass iliyokuwa kubwa kuliko nyingine, pamoja na Your Love, Check It Out, Right Through Me, Moment for Life na Fly. Pink Friday iliuza zaidi ya kopi 375,000 wiki ya kwanza tu ndani ya Marekani na kuwashirikisha wasanii wakubwa akiwepo Eminem, Rihanna, Drake, will.i.am na Kanye West. Grammy Awards ya 54 mwaka 2012 ikaitaja albamu hiyo kuwa nominated kama albamu bora ya rap kwenye tuzo hizo. Ilikuwa ENEWZ Short Back. I am Mtaki Gamba.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo bado tuko na Bi Cheka, ni miongoni mwa wasanii ambao alianza kufanya mziki akiwa tayari ni mzee. Umeshaona tayari tunamuita bibi, umeshaelewa, na akapata umaarufu mkubwa kwa sababu ya umri wake na muziki ambao alikuwa anafanya na kuprove kwa watu kwamba age ain't nothing but a number, akimaanisha umri ulikuwa ni namba tu, lakini hata ukiwa na miaka mingapi bado unaweza ukapanda kwenye jukwaa la sanaa na ukafanya sanaa ambayo unaipenda na bado watu waka appreciate unachokifanya, right?
Yeah, tayari ni mzee. Yeah. Unaweza kufanya. Yeah.
Well, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo anatupa siri ambayo tulikuwa hatuifahamu.
Yeah, hakuna mtu ambaye alikuwa anaifahamu hii siri, na mimi baada ya kusikia hii siri pia nilishtuka kidogo.
Hamna mtu alikuwa anafahamu kwamba Mheshimiwa Temba ametengana na mke wake, umeona bana, cha kwanza.
Cha kwanza,
Lakini pia inasemekana sababu ya Mheshimiwa Temba kutengana na mke wake ni kwamba alimfumania mke wake akiwa na mwanaume mwingine ndani ya nyumba yao, umeona bana, ndani ambao walikuwa wanaishi kama mke na mume.
ndani ya nyumba yake. Oh. Na mume.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Bi Cheka ndo alivyotuambia.
Nani kapata bwana mwingine?
Mke wake Temba hakumfumania? Yeye yao wanazungumza ya kwao, sisi tunasikia ya kwao na wao. Hakumfumania ndani ya nyumba yake.
Sijaelewa, ni Temba kamfumania mke wake au mke wake kamfumania Temba?
Tayari mke Temba kamfumania mke wake.
Temba kamfumania mkewe yuko na mwanaume mwingine.
Ndio. Sasa wao mbona mimi siaingii? Kwanza sina habari nayo. Ha? Mimi ni mtu tu wa kawaida. Yeye kama aliamua anavotosa tosa na atose mpaka aingie chini ya kaburi, lakini mimi niko hivi hivi. Udogo sikufa na ukubwa sikufa. Kafa YP nitakuwa mimi bwana. Huyo Temba nasema toka toka toka, niko hapa, hajaja hata siku hii. Toka siku tunakwenda kucheza mimi na yeye, nikienda TMK tunakutana, tunakwenda kiurafiki na ndege tunafanyaje, lakini hajaja hapa hata siku moja. Sasa yeye kusema yeye nimekuja nimekwenda jumba kubwa sijui nini, alisema mkutanoni. Watu wanasema hey, bibi ana shukrani, hey, kuna nyumba kubwa hapo. Wewe umeiona mwenyewe?
Alright, baada ya kumsikiliza Bi Cheka na alivyokuwa anatuambia kwamba masuala ya kufumaniwa na vitu kama hivyo hapo, lakini ilibidi tumtafute Mheshimiwa Temba na azungumzie hili swala kwa undani. Je, ni kweli issue hapo ilitokea au tuko na Mheshimiwa Temba leo kwenye ENEWZ EastAfricaTV?
Hapana, mimi niko na familia yangu. Au ndo nipige simu hata sasa hivi hapo uongee naye. Mimi niko na familia yangu. Watoto wangu wako nyumbani, wamekwenda shule sasa hivi na nimetoka nyumbani wakati naongea na wewe unanipigia nilikuwa niko nyumbani. Na mke wangu yuko likizo, kaniandalia pale chakula, nimekula, nimetoka, nilikuwa na meeting na hao jamaa zangu. Kumbuka nilikwambia kuna mahali naenda. Tena hata meeting yenyewe tulikuwa bado hatujaanza, ulivyonipigia nikaona nitoke. So sijui kama yeye ana evidence gani kusema mimi nimeachana na mke wangu. So ni mambo ya familia ya kudipu, huwezi kuingilia. Na hata kama nimeachana naye, haihusiani na mambo haya. Tuzungumze mambo ya muziki. Unaona bana, hata wewe nadhani una mtu una relate naye, hailipaswi mimi kuingilia kuzungumza. Unaona bana? So sijui swali unaniuliza wewe, sikulisikia kwenye ile interview yake, nimesikiza YouTube.
Ni kweli umemfumania mke wako na mwanaume mwingine?
Ya, hapana. Hiyo ndio kwanza nakusikia wewe. So sijui ilikuwaje mpaka akazungumza hivyo. Unaona kama amekasirika au asante.
Anakasirishwa na wewe, labda pengine unazungumza sana mambo yake, anasema unashindwa kuongea mambo yako.
Ah, jamani, bibi nizungumze mambo yake yapi? Sasa hivi ukiniuliza nitazungumza, ukinioja. Nadhani tena itabidi nimtafute sasa. Naona sasa kama imekuwa kwa sababu hichi unachozungumza sidhani bibi ninavyomjua mimi kama anaweza akanizungumzia mimi au akaniuliza kitu hicho. Siwezi kuamini. Lakini ndio maana nakujibu wewe sio kweli na siamini kama bibi anaweza kazungumza kitu hichi. Haya mambo mengine yanakuwa ni makelele, ni rumors ambazo hazijengi, zinabomoa au zinaleta changamoto. Unajua kupitia kama nyinyi waandishi, unajua unavyonioji na kuwa na maswali kama yako ya changamoto yanamfanya msikilizaji anakuwa anaweza kujua vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa ni vya ukweli na vya uongo. Kwa hiyo mimi nawaambia watu ambao wako kwenye industry, mashabiki zetu, tuko pamoja, tuombeane heri. Hizi ni changamoto tu, hatuwezi kusema tutachukiana, tukawa na matatizo, sio nini. Unaona bwana?
Bibi anitafutia sababu, bibi ananichekechekea, bibi ananilemburia, sijui ni mtawanye. Bibi cheka, bibi cheka, bibi cheke, mi damu yangu changa, utaniweza?
Nitakuweza bwana, mtu mzima dawa.
Yes, baada ya break ni kufahamisha kwamba tuko na jumia.co.tz, ndio sehemu pekee ya wewe kufanya shopping yako kwa ajili ya Valentine's, right?
Yes.
Yes, kwa kila mteja ambaye ataweka oda ya vitu vyenye thamani ya 100,000 au kununua vitu vyenye thamani ya 100,000 atapata discount.
Ya shilingi 10,000.
So una discount ya shilingi 10,000 kwenye thamani ya vitu vya 100,000, so utakuwa umelipia shilingi 90,000 tu.
90,000.
Fanya hivyo right now, shop of course pale jumia.co.tz na unapata delivery nyumbani kwako, lakini pia best product na best prices. Wapo Instagram at Jumia Tanzania, download app yao ili kupata update zote za bidhaa zote ambazo watakuwa wanauza na kwa pungufu la bei kubwa kupitia Jumia app yao.
Yes.
Nenda kwenye App Store muda huu, Google Play Store, download app yao. At the same time unapocheza Wheel of Love kupitia Jumia Love Birds, si ndio? Ambayo ni kampeni yao wanaifanya wakati huu wa Valentine, unaweza ukashinda mpaka iPhone 8 mpya kabisa.
Yes.
Hiyo ni kutoka jumia.co.tz.
Yeah, brand new.
So purchase bidhaa zote ambazo unataka kuzipurchase katika wakati huu wa Valentines kupitia jumia.co.tz na upate discount ya 10% ambapo of course kwenye bidhaa za 100,000 unapata discount ya shilingi 10,000. Hii ni E-News ya EastAfricaTV, bado tuko na hizo business, hizo biashara, hizo it is what it is.
Yeah.
Na kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia Bongo Flava na kazi za wasanii kwenye mitandao ya kijamii, utagundua kwamba kwa sasa wasanii wengi wanapenda kazi zao zitrend, hata kama sio kazi bora, wanataka tu itrend, iongelewe, itazamwe zaidi, ili waamini kwamba imefanikiwa.
Yeah. Iongelewe kwenye social media, YouTube. Yes. Na hivi karibuni Izzo Business ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Saa Sita. Saa Sita, saa
Yes, of course, saa 6 na kwenye E-News ya EastAfricaTV tumezungumza naye kuhusiana na trending na kama je hiyo ina nafasi kwenye muziki wake. Amefunguka hivi Izzo Business.
Unajua, kwa sababu unaweza kuwa unafika kwenye trend pia, lakini hata show hujazi au kufanya show watu hawaji kwenye show. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukiachana na vya kutazama kwenye muziki, kuna mengi ya kuongelea hasa inapofika kwa msanii. Umeshaelewa? Kwa sababu hata mimi kwa mfano video nimetoa jana hadi saizi ina kama viewers 20,000. Sawa? Na wish hata wangeishia wao 20,000, alafu hao 20,000 nikaandaa show yangu, wakaja wakalipa hata 10,000 10,000, tayari nitakuwa na story nyingine siku yake, kwa sababu hata itaniweka namba moja kwamba na viewers milioni 40 labda ndani ya siku moja au siku mbili. Kwenye hiyo trend sasa, tukirudi kwenye maisha sasa, hiyo itaniweka tu pale, end of the day itapita. Lakini kuna kile msanii unaweza kuwa unatazamia, kwa sababu kutokuwa kwenye namba moja kwenye trend au kutokuwa ni mtu ambaye kila muda uko kwenye nani za watu, kwa sababu hata ukiangalia kuna watu ambao wanakuwa kwenye trend kila muda na nini, kwa story zipi? Kwamba watu wako nyumbani wana discuss kuhusu muziki, kwamba bana da, hii ngoma noma, hapa lipigaje, hii bana, hii video noma. Sasa hiyo ni kitu ambacho mimi nataka, au sio? Mimi nataka watu wa discuss kuhusu muziki wangu, na kwa ulimwengu ambao tupo saizi ni ngumu sana watu kukaa kwanza kudiscuss kuhusu muziki, au sio? Kuna vitu vingi vinamfanya mtu anakuwa namba moja, au sio? Ukiachana na branding, lakini kuna vitu vingi ambavyo inabidi ufanye, uwe midomoni mwa watu, uwe kwenye TV kama hivi, uwe kwenye magazeti, uwe kwenye radio, uwe kwenye nini, au sio? Lakini on the end of the day naweza nikawa namba moja pale juu, sina kitu, yani unajua, yani poa, naweza nikawa nimesimama, lakini me I'm cool with this. Naendelea kufanya mziki ni muda mrefu and nakuwa nafanya na mitikasi yangu mwenyewe, najua kwamba nimeshatoa saa 6, target yangu sehemu fulani, naweza nikaenda nikaandaa show nikafanya promotions na watu wakaja kunisupport kwenye show yangu na nikaendeleza maisha yangu kama kawa. Kuwa namba moja kwenye trending au kuwa juu all the time, hivi vitu vyote kwanza inasababisha ubidii wa kazi binafsi, kufanya kazi kwa bidii, na huwezi jua kwa sababu mziki hauna mwenyewe, you never know, au sio? Kikubwa ambacho tunaendelea kwamba ni kupush na kuhakikisha kwamba tunafikia pale, lakini nahitaji niwe pale kwa sababu ya muziki. Yani na avoid sana vitu vingine kwamba bana umekuja na hii hapa imekaa, kesho tabi imekuwa bana ndo topic, kesho umekuja kunioji bana tunasikia bana juzi kuna boxer zako zimekutwa sehemu fulani, bana tumesikia bana juzi mwanangu kuna picha fulani sijui nini. I don't want that.
Umenibamba mami, umenishika, naomba tuongee basi japo hata dakika, naomba tuongee baby, naomba tuongee shore.